Ole wako mkabe muuza visu, afu mwisho siku baada ya wiki ama mwezi uje ukutana naye. Ndio hiki kilichomkuta tena. Uzuri mimi nimemdundia nyumbani kwake, nimemwacha na majozi. Kwa hiyo tuambie bodi ya ligi na TFF, kuanzia michezo unaokwenda, tukija kushinda mchezo huu mmoja, tuambie kwenye mchezo unaoelekea pale itakuwa wapi? Itakuwa Babati. Naomba TFF tuletee kombe letu kabisa. Tunaenda tunashinda mchezo huu, tutoe kombe letu. Na ndio maana tunaimba kwamba tunataka kombe letu, tunataka kombe letu.
Lakini bado kuna michezo mingi ikiwemo Kitani.
Kaka, mechi imeshaisha. Mechi ngumu zilikuwa mbili tu. Wale Tabora walonigaga kibajaji nikang'oa tairi moja nienda nikamkaigia kibajaji. Na hawa wafunga madishi hawa. Hawa ndio zilikuwa mechi mbili. Huko mbele naenda na pangusa pangusa. Sasa nikikutajia kwamba hata timu zilizokuwa mbele yangu ni wafu waliojifia kaka. Kuna Dodoma ya Jiji, kuna wale nani Tanzania Prisons, kuna Fountain Gate, alafu kuna nani? Kuna Namungo. Kaka, mimi nakwenda na pangusa pangusa bana mara 31. Kwa hiyo tuambie Azam FC wakacheza na wakochezaga, mimi napiga kulingana na matatizo waliokuwa nayo. Sasa hivi tunapiga misili ya kunguni. Kunguni ushawahi kumsaka kunguni kwenye sofa? Ukimkosa kunguni unalipua godoro zima. Hebu angalia kwanza vile yale mashuto walikuwa wanapiga Pacome, na wana bahati ningemnyoa hata tano mimi leo. Kwa hiyo mwambieni Azam FC akacheze kwa mtoto mwenzie, toto la Mudi aliokuja kumuunga mkono. Maana watoto wa Mudi alikuja kumuunga mkono Azam FC na kati mwenyewe tarehe 8 amekimbia. Wewe mtu anakuja kukuunga mkono lenyewe lioga tarehe 8 lilikimbia. Sasa kuna
Mashaka, mashabiki wa Simba wanasema kwamba mlikuwa mnaemea dribble dakika za mwisho.
nani? Sasa alodundwa nani? Mimi naangalia nani ameondoka na pointi tatu muhimu kaka. Mimi naangalia nimeondoka na pointi tatu muhimu, siangalii sijui tumeemea juu juu. Kama ningeemea juu juu ningeondoka na pointi tatu. Mimi ni leo nilikuwa nakuja kulipa ile kisasi tu. Siangalii kama tumeemea juu ama chini. Ila mimi ninachokijua kisasi kimelipwa kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo tunaangalia michezo maisha, wazungu wanakuambia game is over. Tunaangalia mchezo unaofuata wa FA siku ya Jumanne. Hiyo Azam FC akacheza na kucheza. Mtoto yake ni nepi kaka, hawezi kucheza na sisi che.
Ake.
Uchachi boy wake unakuvutia, anakuchanganya kabisa.
Yani wewe acha. Yani wewe acha, sikiliza.
Kitu gani ambacho ukikutana naye Max unaweza kumwambia anakusikiliza pale?
Mimi nampenda
Unampenda.
sana sana.
Unatamani kuonana naye.
Hata sasa hivi
Zawadi gani ambayo unaweza kumpatia ukikutana na Max kwa namna ambavyo unampenda?
busu ndio.
Busu la wapi? Kwenye hapa?
Nakacha ili hapa au ili hapa kwanza, ili hapa. Ili lazima nimpe.
Unampa. Unamwambia pale naye labda anaweza akakupa jezi kwa sababu ni fani wake sana. Ongea naye pale Max Nzengeli, anakusikia.
Mimi natamani nionane naye hata sasa hivi.
Mwambie anakusikia pale.
Max, uko ulipo njoo basi hata mlangoni tu mwanangu. Nakukubali yani wewe hujui. Yani wewe acha.
Yule chachi boy sana, lakini mbona wewe unaonekana kama umechangamka sana?
Kwa ajili yake. Kwa nini niseme uongo? Yani mimi nimekuja hapa. Yani wasingeweka mabao yao marefu, mimi mbona uwanjani ningeingia?
Ulikuwa unajipanga kuruka?
Walai tena. Nikijiangalia mimi mfupi, yani madude marefu narukaje?
Marefu. Ukiruka unaweza kuvunjika.
Hata nikosa nikiwa kiwete. Fanya ndio.
Atakukosa ukiwa
Hivyo unampendaje mwanamke kiwete? Cha kufanya kanikutanisha nani, mpe hii mbusu mimi. Achukue hata namba ya simu.
Kijana wangu, nitakutanisha, nitakupeleka kanisani ambapo anasali. Makumbusho.
Sawa. Haya, andika namba yangu.
Sawa. Sawa, naandika namba yako.
Alete simu.
Haya. Jamani, namba hii inachukua kwa niaba ya Max Nzengeli. Watanzania na wajua maneno yenu. Mwandamizi Nachukua hapa namba.
Hatukawii. Hatukawii.
Andika hapo.
Wasisikie.
Makumbusho au sio?
Sawa.
Max Nzengeli.
Sasa usiniangushe na wewe.
Siwezi kukuangusha.
Asijakaja yeye sasa.
Mimi nasemaje?
Pia Nzengeli.
Wale juice wale
Nitakufikishia.
Sikiza nikwambie.
Nitakupeleka dukani kwake.
Sawa. Ila anaponisikiliza popote, mimi nipo tayari kuzaa naye.
Nzengeli outfit, sawa? Nitakupeleka.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu, tulia, mimi naongea ukweli au mimi naongea uongo?
Nitakupeleka dukani kwake Nzengeli outfit, sawa?
Sawa.
Sinza pale Vatican.
Ni dipo, mbona sasa kama umeifuta?
Nakubipu, namalizia kazi nitakubipu.
Usiniangushe.
Sawa.
Tunaacha Chalinze mbali.
Max, I love you so much. Sawa, asanteni.
Chachi boy amekusikia.
Jamani, du. Ila ilikata lilikuwa linamuhusu hili.
Tumetoka mbali mjue.
Sawa, kesho nakupeleka dukani kwake. Nzengeli outfit.
Tatizo napatikana Chalinze mimi.
Mashabiki wa Yanga mmashaboka vibaya nini?
Niko mbali yani.
Unampenda mtu mwenye familia yake sasa.
Atakupa nauli.
Koma bwana wewe.